Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ya waliya ni'mati wa ya kashifa kurbati ويا سامع دعوتي صل على روح مهجتي سيدنا Muhammadin صلى الله عليه وسلم وامنحني جميع رغبتي. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tuko katika wakati wetu wa kukumbushana, wa kuelezeana mambo ambayo kwamba yanayopatikanwa. Na kila kukicha utapata mengi yanatokea. Leo utasikia yanatokea haya na kesho utasikia yanatokea yale. Taib, sisi jukumu ambayo kwamba tuko nayo ni jukumu ya kukumbushana. Ndio tukaambiwa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufin wa tanhauna 'anil munkar. Na sisi pia tuko katika maneno kama haya, au ili tuingie katika maneno kama hayo tulioambiwa, na sisi tuwe ni umma bora. Tuko katika kukumbushana, na katika harakati yetu ya kukumbushana leo tutakwenda kukumbushana mambo ambayo kwamba yanayopatikanwa katika madhambi makubwa. Tuliyaeleza mengine na tunaeleza nukta baada nyingine. Taib, Al-Imam Abu Talib al-Makki rahimahullah anatuambia katika kitabu chake inaitwa Qutul Qulub, na vile vile Al-Imam Haddad pia ameeleza katika kitabu yake inaitwa Da'watu Tamma. Al-Imam Abu Talib al-Makki amekwenda kusema ya kuwa madhambi makubwa ni madhambi 17. Japokuwa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimekuja kutubainishia madhambi zingine ambayo kwamba ni makubwa. Kuna hadithi nyingine inakuja katika sabu maubiqat, madhambi makubwa ambayo kwamba ni saba zenye kuangamiza ama zenye kupotesha watu. Tayeb, na ikaja katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba, ala unabbiukum bi akbaril kabairi al-ishraku billahi wa uququl walidain wa qawlu zur. Alhasil, madhambi makubwa ziko sampuli zake ambazo kwamba Mtume ameeleza na ulama pia wamekwenda kuieleza. Nikachukua maneno ambayo kwamba ni al-Imam Abu Talib al-Makki. Al-Imam Abu Talib al-Makki yeye asema madhambi kubwa ziko madhambi 17. Katika madhambi 17 haya amekwenda kuigawanya al-Imam Abu Talib al-Makki, akaiweka fungu nyingine ni fungu ambayo kwamba inayopatikanwa katika moyo, na fungu nyingine linapatikanwa katika ulimi, na fungu lingine linapatikana katika tupu ya binadamu. Alhasil, sampuli ni nyingi, ziko 17 ambazo kwamba al-Imamu Abu Talib al-Makki ameeleza, lakini kwa nukta ambayo kwamba mimi nitakwenda kukizungumzia ni nukta moja peke yake ambayo kwamba yeye al-Imam Abu Talib al-Makki akasema katika kigawanyo ya madhambi makubwa, akasema ni dhambi ambayo kwamba inayofanywa na farji, inayofanywa na tupu ya binadamu au tupu yoyote. Taib, Al-Imam Abu Talib al-Makki katika kusema ya kuwa iko madhambi yenye kufanywa na tupu, pia akasema ziko mbili madhambi kama hiyo, madhambi ambayo kwamba inayofanywa kwa uchi au kwa tupu ya binadamu, akasema ni azina waliwat.
Na zina ni tunavyojua ya kuwa ni mtu kwenda kufanya kitendo cha ndoa na asokuwa wa halali wake. Hii ndo zina. Hii tunaijua, hii iko wazi na kila mtu anajua ya kuwa zina ni kitu mbaya, ni kitu ambacho kwamba ni yenye kwenda kuangamiza. Hata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama katika hadithi niliyotangulia kusema sabu mawbiqat, pia akasema miongoni mwao ni azina, ni kwenda wewe kufanya zina, wewe utakuwa ni mwenye kuangamiza nafsi yako. Nukta ambayo kwamba ningependa kuongea ni nukta muhimu sana, pia ni katika mambo ambayo kwamba yafanywa na binadamu kupitia njia yake ya uchi, njia yake ya tupu, zote mbili. Nataka niongelelee nukta ya uliwati, nukta ya alliwat. Liwat iliwahi fanywa na kaumu ambao kwamba walotangulia, umma ambao kwamba ilotangulia, wakaitwa wao wenyewe ni qaumu Lut. Watu kama hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa amewapatia indhar, amewaonya sampuli sampuli ya vionyo, lakini baada ya hapo hawakuwa ni wenye kumsikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusikia maneno ya mtume wao ambao kwamba ni Lut. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaumu hao amekwenda kuwaangamiza kwa amri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kaumu Lut ni kitu, yani amala qaumi Lut ni kitu ambacho kwamba kilifanywa na kaumu ambao kwamba inaitwa kaumu Lut, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, innakum latatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin fil alamin, katika sura inaitwa Ankabut. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuambia watu ambao kwamba ni kaumu Luti, si kaumu Luti peke yake, hata wewe ambao kwamba uko sahihi sio katika kaumu Lut, ukifanya kitendo cha Lut wewe pia ni katika kaumu Luti tu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam asema, yoyote ambao kwamba alosimama kufanya amala qaumi Lut yuhsharu yawma alqiyamati ma'a qaumi Lut, atafufuliwa siku ya Kiyama pamoja na qaumu Lut. Kwa hiyo amala qaumi Lut ni kitendo ambacho kwamba ni kiovu ambao kwamba amebainisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipowaambia atatuna dhukurana, munaingiliana ya kuwa nyinyi munaingiliana kwa waume, bimaana kwa uwazi ni ushoga, pasina kuzunguka kando. Yani kitendo cha ushoga ilianzwa na qaumu Lut. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama katika hadithi yake atuambia, laana Allahu man amila amala qaumi Lutin, amlani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kufanya amala qaumi Luti. Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam amekariria mara tatu, akasema laana Allahu man amila amala qaumi Lutin, laana Allahu man amila amala qaumi Lut, laana Allahu man amila amala qaumi Lut. Amemlaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yoyote atakayekwenda kufanya amali ambayo kwamba iliyofanywa na kaumu ambao kwamba waliotangulia waitwa qaumu Lut. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu kama huyu amemlaani, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama. Kwa hiyo mpaka kufika daraja ya laana, hata wewe pia binadamu kiakili yako tu ukifikiria, Ya kuwa kitendo kama hicho si kitendo kizuri, kitendo kama hicho ni kitendo kiovu. Wewe utakwenda kulala vipi mtu ambao kwamba anayo jinsia yako wewe, yani kama mwanaume ako na jinsia sampuli yako, wewe unaenda kulala na yeye. Kama ni tupu ya mbele anao yeye, anayo wewe unayo. Ikiwa ni tupu ya nyuma ambayo kwamba anao yeye, wewe unayo. Kwa nini mfanye kitendo kama hichi? Kwa nini ufanye ushoga wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumbia mwanamke, amekuumbia kizuri zaidi kuliko kile ambacho kwamba wewe unakifanya? Lakini maal asaf utaona sisi yale mazuri ambayo kwamba kizuri ambacho kwamba alotuumbia sisi Mwenyezi Mungu hatuitaki. Twataka gani? Twataka kile kibaya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Wafanya kitendo kibaya ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza mpaka kufika kiwango ya laana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aulani, na sisi pia twalani kitendo kama hicho, kufanya amala qaumi Lut. Na mtu kama huyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam adhabu yake au haddi yake ametuwekea wazi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama. Na vile vile masahaba wote wamekwenda ni wenye kukusanyikia katika maneno kama hayo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam atueleza hadithi ambayo kwamba imepokelewa na al-Imam Ahmad na vile vile katika tasanifat ambazo kwamba ni makubwa ambayo kwamba tasnidat ambazo kwamba wanao ulama. Musnad ya al-Imam Ahmad ameeleza katika kitabu chake, al-Imam Hakim ameeleza hadithi hii katika kitabu chake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama, man wajadtumuhu, yoyote ambayo kwamba mtakayempata, ya'malu amala qaumi Lutin, anafanya kitendo ambacho kwamba walichokifanya qaumu Lut, bimaana ushoga. Yoyote ambayo kwamba mlompata yuwafanya ushoga, faqtuluhu alfa'ila walmaf'ul, au katika riwaya nyingine faqtulu laita walmalut, muweni yule ambaye kwamba anayefanya ushoga na anayefanyiwa ushoga, maana alfailu walmaf'ul, mwenye kufanyiwa na mwenye kufanya, wote wawili muwaue, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama. Imekwenda kuikhtalifiana masahaba Abu Bakr, Sayyidina Ali, Ibn Abdullah ibn Abbas, wote wamekwenda kutofautiana namna ya kuuliwa mtu kama huyu. Mwingine akasema mtu kama huyu ni atoswe katika moto. Mwingine asema mtu kama huyu ni arushiwe mawe mpaka kufa kwake, kama hadi ya yule ambao kwamba zanul muhsin, yani mtu ambao kwamba alooa na akafanya kitendo cha zinaa. Hadi ya yule laiq ambao kwamba ni shoga, pia hadi yake wamekwenda kusema Abdullah ibn Abbas ya kuwa mtu kama huyu ni arushwe mawe mpaka kufa kwake, mpaka afe, wote wawili, alfailu walmaf'ul. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kitendo ambacho kwamba ni kiovu, kitendo ambacho kwamba chatia nuksi katika jamii na katika kijiji. Lau kutakuwa na mashoga, kukithiri mashoga, watu kama hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuwaangamiza. Kwa hiyo amala qaumi Lut ni kitendo ambacho kwamba ni kiovu, na ulama wamekwenda kutubainishia, na vile vile Mwenyezi Mungu atuwekea wazi, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama ametuwekea wazi kupitia hadithi ambayo kwamba aliyotangulia kusema. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, la'ana Allahu man amila amala qaumi Lut, la'ana Allahu man amila amala qaumi Lut, la'ana Allahu man amila amala qaumi Lut. Kwa hiyo ni kitendo kiovu mpaka kufika kiwango ya kulaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwekewa haddi yake na Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyosema, waman wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lutin faqtulu al-fa'ila wal maf'uli. Hadithi hii Imeelezwa Alimamu Ahmad na vile vile kadhalika wengine, Alimamu Hakim, Alimamu Tirmidhi, wote walieleza hadithi kama hii katika vitabu vyao. Kwa hiyo kitendo kama hichi mtu atakapokuwa ni mwenye kupatikana nayo ni mwenye kusimamishiwa haddi kama hiyo. Haddi kama hii, je, ni mtu yoyote wasimamishia mtu haddi? La. Ulimwengu unao kiongozi, ulimwengu unao mahakama, ulimwengu unao ambao kwamba wenye kuhukumu. Kwa hiyo mtu atakapokuwa ni mwenye kuonekanwa afanye kitendo cha ushoga, ni ipelekwe mahakama ihukumiwe venye sheria inavyotaka. Japokuwa mahakama yetu ya kisasa ni mahakama ambayo kwamba ni dhalima, ni mahakama ambayo kwamba ni wenye kudhulumu katika jinsia nafsia ya kibinadamu. Ikiwa serikali imekuja yatangaza yataka kupitisha ushoga kwa sababu wanasema ni haki yao, hakuna katika sheria zote za Kiislamu na za Kikristo sheria ya kuwa mwanaume anaruhusiwa kumuoa mwanaume mwenzake, mwanamke aruhusiwa kumuoa mwanamke mwenzake. Yaani jinsia mbili ambazo kwamba ni moja haziruhusiwi kuoana, haziruhusiwi kushirikiana katika kitendo kama hicho, hiyo ni cha ushoga. Hakuna sheria ambayo kwamba inaruhusu, ila ni sheria sahihi ya kiserikali. Wakaa wataka kuthihirisha madhambi, wataka watu waingie katika madhambi makubwa ambayo kwamba aliyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanataka waingize watu katika adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanataka watu waingize watu katika mambo ambayo kwamba hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utapata kitendo kama hicho pia kinapewa kipaumbele, kinapewa haki yake, eti ni haki yake mwanaume ikiwa anahisia kwa mwanaume mwenzake amuingilie. Wewe una akili kweli? Akili yako iko timamu kweli? Serikali yetu ni serikali ambayo kwamba ni ya dhulma, wanafanya dhulma watakapokuwa ni wenye kupitisha kitendo kama hichi, kitendo cha uliwati, kitendo cha ushoga, na watakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kullukum mas'ulun, nyote mtakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mtu atakwenda kuulizwa kwa kile ambacho kwamba alichokichunga. Wewe umepewa idara kubwa kiserikali, wewe ni rais, wewe ni naibu wake, mnao uwezo wa kuongea kitu cha kukataza, Mwenyezi Mungu hakitaki. Wewe unakuwa ni mwenye kukataza, sio mwenye kukaa kutia saini na kupitisha kitendo kama hicho. Lazima tuangalie kama sisi ni watu wa dini kweli. Labda sisi tuwe hatuna dini, lakini ikiwa ni una dini ya Kiislamu, una dini ya Kikristo, wewe shakuna sheria ambayo kwamba inayoruhusu mwanaume kumuoa mwanaume mwenzake, mwanamke kumuoa mwanamke mwenzake, yaani mwanamke kumuoa mwanamke mwenzake, hakuna sheria kama hiyo. Kwa hiyo lazima tukae mambo kama haya tuyafikirie, tuyakataze, hasatan serikali yetu ya kisasa. Mambo kama hayo isiwe ni biashara. Tutakufa leo, tuko hai, kesho tutakufa, tutakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umepewa neema ya kiongozi, umepewa daraja ya uongozi, hiyo ni neema kubwa. Ikiwa wewe umepewa neema kama hiyo ya urais, kuna mambo mengine yakija uwe ni mwenye kuyafikiria kwa mwanzo kabla ya kuyapitisha. Wale ambao kwamba walokuja na fikra kama hiyo ni watu ambao kwamba wao wenyewe wamekaa wamefikiria, wakaona sisi sehemu tulioko saa hii ni sehemu ambayo kwamba ni Mwenyezi Mungu ameshalaani. Sisi tukiwa tuko katika laana kama hiyo, vipi tutakuchukua wenzetu tuwe pamoja katika laana kama hiyo?
Kwa hiyo tusingizane katika laana ambayo kwamba alolani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe ni wenye kuingia katika makosa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Kwa hiyo kitendo kama hichi ni ipigwe marufuku, na kitendo kama hichi ikatazwe kabisa, na ichukuliwe hatua ambayo kwamba ni kubwa, hatua ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aridhia, na hatua ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia apenda na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama. Kwa hiyo kitendo cha uliwati ni kitendo kiovu, ni kitendo ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakiridhii. Na wewe utakapokuwa ni mwenye kufanya kitendo kama hicho, ikafika wakati wewe mwenyewe ukafika kukumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Katika walioitafsiri aya kama hii, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, wanasema hata shirki, wewe kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati wewe umekuja kurudisha tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutaka kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jua inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, usiwe ni mwenye kukata tamaa. Iko mlango ya msamaha iko wazi, wewe taka msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa shuruti zake, sharti ambazo kwamba tumewekewa wazi na ulama wanasema ni sharti tatu ambazo kwamba ziko, ikiongezeka ina ya nne iko ni haki ambayo kwamba iliyoko baina ya mja kwa mja. Kwa hiyo katika tauba kwanza ni antukli anil maasiya, ile maasiya ambayo kwamba uliokuwa umeifanya, kitendo cha uliwati, kitendo cha zina, kitendo chochote ambacho kwamba ni kiovu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hakiridhii ya madhambi. Kwanza antukli anil maasiya, maasiya kama hiyo jitoe. Wa antazima, na uazimie alla tauda ilaiha, na uazimie. Hii ni katika sharti miongoni mwa sharti ya tauba, wewe kukubaliwa tauba yako. Mimi nimefanya kitendo cha ushoga, nimefanya kitendo cha zina, nimefanya kitendo cha uwizi, kitendo chochote ambacho kwamba kinao madhambi, wewe imefika kiwango ya wewe kutubia, tubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia masharti haya ambayo kwamba nitakayoyaeleza. Ya kwanza tumesema ni antuqli anil maasiya, maasiya kama hiyo jitoe, jikate, usiwe ni mwenye kufanya maasi kama hiyo tena. Ya pili, wa antazima an la tauda ilaiha, na uazimie kwa moyo wako useme mimi sitarudia kitendo kama hicho. Antuqli anil maasiya wa antazima an la tauda ilaiha wa antandama ala fi'liha, na ujute, kwa nini mimi nimefanya kitendo kama hicho? Kwa nini mimi nimefanya kitendo kiovu kama hicho? Ujutie kitendo kama hicho kufanya. Wa antandama ala fi'liha. Hizi ndo masharti ambazo kwamba ni katika masharti ya tauba iliyoko baina yako wewe na baina ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, wewe kufanya kitendo kama hicho. Utakapokuwa ni mwenye kutubia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe na atakusitiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, ikiwa umerudi kwake yeye kwa nia moja, kwa nia khalisa. Mpaka hapa nitakuwa ni mwenye kukoma. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum. Ila risala kama hii ifike kwa ulimwengu mzima, kuwa sote tuwe ni wenye kukemea kitendo ambacho kwamba kiovu cha uliwati, kitendo ambacho kwamba cha ushoga, saa hii wanaita LGBTQ, hasatan kwa rais wetu. Kitendo kama hichi tafadhali sana, kama wewe unakuwa ni mwenye dini, kitendo kama hichi chikataze na isiwe ikawa ni wenye kupitishwa na kupewa haki yake. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.